Bado ni kombora la Iran ambalo wanaliita Rod underscore 3. Kombora hili tunaambiwa ni kombora ambalo lina uwezo wa kuigonga Marekani moja kwa moja. Kama unavyojua, Wajemi wamekuwa siku zote wakiwekeza sana kwenye utengenezwaji wa makombora ya masafa marefu. Hii ni tofauti na Marekani. Marekani ana makombora ya masafa marefu, lakini makombora haya huwa yanategemea kubebwa na ndege. Ndio maana Marekani ana ndege nyingi. Nadhani mnakumbuka wakati fulani Elon Musk aliwahi kuwa mshauri si wa masuala gani, Donald Trump alimteua mwanzo kabisa pale. Ambapo mnakumbuka Elon Musk aliwahi kuishauri serikali ya Marekani badala ya kuwekeza kwenye mandege ambayo hayana faida, ni hasara tu, kwa sababu yeye yule ni mchumi. Naona badala ya kuwekeza huko alishauri kuwa wawekeze kwenye makombora ya masafa marefu kama Irani namna anavyofanya. Ndio maana unakuta vita kwa upande wa Marekani vinakuwa na gharama kubwa sana. Hii ni kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa vifaa vya kijeshi ambavyo Marekani anavyo. Na yeye Marekani anaamini kuwa lazima uwe na vifaa vikubwa umtishe adui na nini hivyo. Nadhani ndio maana mnakumbuka wakati ambapo Marekani anaenda pale kukipiga na Irani, nakumbuka amepeleka pale haya ma aircraft carriers, wakuta meli kubwa ambalo juu pale ni kama uwanja hivi wa ndege na uwezo wa kubeba ndege hata 90, ndege za kivita, ndege helicopters zinaweza kubeba ndege za aina mbalimbali. Peleka mandege makubwa yale kama yale B2 Spirits, lakini zile ndege zote ni gharama kubwa. Na kuna kesi iko kwenye meli hii ya USS Abraham Lincoln kuwa wanajeshi kule ndani wamechanganyikiwa kisaikolojia, hawako sawa, maana ni miezi 10 sasa hawajarudi nyumbani, na meli inaendelea kuzunguka tu, mara iko Bahari Nyekundu, mara imeenda Caribbean Sea kule, unakumbuka kwenye operation ya ile walioifanya pale Venezuela ya kumnyakua Nicolas Maduro, mara imeenda Bahari ya Hindi, mara hivi. Na sasa kuna kesi kuwa kuna askari kama 6 hivi walikuwa wanataka kujitupa, wajiue, yani wajitupe kwenye maji, lakini waliokolewa. Hiyo ni kwa sababu wanakula vyakula ambavyo wanasema ni nyama, hakuna nyama fresh, ni nyama imekaa kwenye friji muda mrefu, wakati mwingine inakuta nyama ile ina harufu kama ya uozo hivi. Kwa hiyo iko hivi. Hizi zote ni gharama. Na ukiangalia kama USS Abraham Lincoln, hiyo ni aircraft carrier ambayo inakuwa na wafanyakazi kama 5,000 au na zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hizi zote ni gharama, tofauti na Irani ambao wao wanatengeneza makombora ambayo kombora hili litakufuata huko uliko, linaitwa semanao mtaa wa pili, wakati wewe haupo kwenye huo mtaa. Kwa hiyo ndio maana unaona Elon Musk alijaribu kushauri hivi. Sasa Irani tumeona uwezo wake, kwa sababu uwezo wake wa makombora tulikuwa tunajua, baada hatusemi tunaujua uwezo wake, no, uwezo wake tulikuwa, dunia ilikuwa ijui uwezo wa Irani wa makombora, ila dunia iliaminishwa kuwa Irani ana makombora yanaweza kwenda kilomita 2000. Kwa nini kilomita 2000? Kwa sababu adui mkubwa wa Irani ni Israeli, na kutoka Irani mpaka ufike Israeli ni hizo kilomita 2000. Alafu kuna mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi sio mbali sana, kilomita 700, 600, nyingine chini ya hapo 1000 na kidogo hapo, lakini hasa hasa Israeli. Kwa dunia ikaamini kuwa Iran ana makombora ya kwenda kilomita 2000 tu. Lakini ilikuja kushangaza ulimwengu baada ya Marekani kutumia kisiwa kilichoko katikati ya bahari ya Hindi kinajulikana kama Diego Garcia, na hiki kisiwa alipotumia Marekani kushambulia, makombora yalifika pale, na kutoka Irani mpaka kwenye hiki kisiwa ni kilomita 4000. Dunia ikashangaa. Juzi hapa Irani wametangaza sasa hivi wana makombora ya kilomita 5000 mpaka 7000. Dunia imebaki kushangaa. Na juzi hapa tena, juzi hii wametangaza kuwa wana kombora sasa ambalo kombora hili linaenda kilomita 15,000 na lina uwezo wa kupiga popote katika taifa la Marekani, popote, kwa sababu kumbuka Marekani ni kubwa, usisahau hiyo. Kwa hiyo kilomita 15,000 inatosha kupiga Marekani popote pale wanapotakiwa kuweza kupiga. Sasa nirudi hapa.
Mnakumbuka kuna mlima unaitwa Pickaxe Mountain ambapo kumekuwa na stories kuwa inaonekana Irani ndio wameficha pale uranium. Tukirudi nyuma kwenye mwaka 2025 mwezi wa 6, mnakumbuka vita vya siku 12 ambavyo Irani na Israeli walikuwa wanapigana. Hatimaye Marekani akaja kaingilia baadaye kwa kushambulia vituo vya Natanz, Fordo na Isfahani ambavyo vilikuwa vinajulikana ndivyo vituo vya urutubishaji wa urani. Maana kumbuke Donald Trump anasema kuwa hawataki Irani wawe na nuclear. But by the way, umefuata script ya Israeli. Na unakumbuka Netanyahu tangu miaka 1994, hiki ndicho ambacho kimekuwa kikimpa umaarufu sana, akiingia kwenye mikutano ya Umoja wa Mataifa akionyesha level za uranium ambapo Irani wamerutubisha na kuwa hii ni hatari kwa dunia na itafika mahali hao wakiwa na hii, kwa hiyo itakuwa ni hatari kwetu. Kwa hiyo akaenda sasa na hiyo, na amekuwa na umaarufu, amepata umaarufu huo, Irani wamempa umaarufu huo kupitia hiyo. Kwa hiyo tunakumbuka kupitia ndege kubwa hizi za B2 stealth bombers, Trump akaweza kushambulia hayo maeneo matatu, Isfahani, Fordo na Natanz. Na Trump baada ya pale akatangaza ushindi, akasema hii tumeshinda, tumeharibu kabisa uwezo wa uranium ambayo ilikuwa imerutubishwa kwa asilimia 60. Akasema kuwa tumevuruga vuruga, sasa limekuwa ni vumbi. Umeona, nafikiri mnakumbuka hapa juzi juzi akasema tunaenda kutafuta vumbi la nini hilo? Watu huko wanatafuta vumbi la Kongo, wao wanatafuta vumbi la uranium, kwa sababu walipiga pale kwa wakataka lile vumbi na lenyewe waweze kulichukua. Okay. Baada ya pale Trump akatangaza kwamba Irani uwezo wa kutengeneza tena mabomu ya nyuklia haina, labda kwa miaka 10 ijayo. Tunakuja kuambiwa tena mwezi wa kwanza wa pili, tunakuja kuambiwa Iran ameresume program ya uranium. Kivipi wakati tulitutangazia miaka 10 ijayo mbeleni ndio ataweza? Okay, tunajua hizi zilikuwa ni propaganda. Kwa hiyo sasa kuanzia hapa ukumbuke kulikuwa na majadiliano au mazungumzo, niseme kulikuwa na mazungumzo kwa sababu Marekani alikuwa anataka Iran aache kutengeneza au aachane kabisa na hiyo program ya nuclear, na walikuwepo wajumbe waliokuwepo wakiwepo Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner ambaye ni mkwe wa Donald Trump. Mnakumbuka vizuri sana Oman walikuwa wamesema kuwa tumekubali, Iran imekubali kuachana na hii program ya nuclear, lakini kwa sharti moja, na sharti hili ni kuwa kwanza mali zake zote ziachiliwe ambazo zimegandishwa, alafu vikwazo pia viondolewe vya kiuchumi kwa Iran. Na tarehe 27 ndio walikuwa wanaenda, ilibidi ndio walikubali kuwa sasa tunaingia kwenye kusainiana tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Lakini tarehe 28 Donald Trump akaenda kupiga Teherani, ndio pale alipomuua kiongozi mkuu wa Iran. Waajemi wakasema it's okay, nafikiri na unakumbuka siku zote makubaliano au mazungumzo ambayo wanazungumza kati ya Iran na Marekani, mvurugaji amekuwa ni Marekani, ndo anavuruga yale kwa kuendelea kushambulia kila wakitaka kuingia. Ikaonekana kumbe hii shida sio mazungumzo, huyu Marekani kuna kitu kingine anachokitaka, na ndo maana Irani siku zote sasa hivi wamesema kuwa mkitaka mazungumzo, meza iko ya mazungumzo, lakini bado vita vitaendelea, bado midude itaendelea kulindima. Ndio maana unaona makombora bado yanaendelea kupaa kwenye hiyo anga ya Ghuba ya Uajemi. Kwa ndio maana wakaongea kuwa mkitaka hivyo haina shida, lakini sisi bado tutaendelea kupiga kwa sababu wanaona ni uhuni huu ambao nani Marekani amekuwa akiufanya. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa bado baada ya pale sasa ndio tunaona Iran kwa sasa hana option. Ndio ikatoka habari kuwa Pickaxe Mountains ndiko ambako Iran ameficha uranium. Kwenye hiyo milima ya Pickaxe ameficha uranium huko. Kwa hiyo nakumbuka Marekani alipeleka ndege hii B-52 akasema hii ndio itakayoenda kufanya nini, kushughulika na hiyo Pickaxe Mountain, na wao wakasema karibu, njoo tunakusubiria. Lakini sasa wachambuzi wa mambo wanadai kuwa je, ni nani anajua kweli kama uranium iko Pickaxe Mountain au ni Irani wameamua kufabricate hiyo story, lakini wao wanajua uranium walipoificha ni wapi.
Yani ili tu Marekani waamini na dunia iamini, lakini wao kama wao watakuwa wao ndo wanaelewa uranium yao walikoificha ni wapi walikoificha. Kwa hiyo swala hilo likawa limekaa katika namna hiyo. Na kwa sasa wachambuzi wanaongea, msikia hata Scott Ritter akiwa anaongea kuwa inabidi tu Donald Trump arudi kwenye yale makubaliano, maana kwa vita hii ni ngumu, na hasa ukizingatia kuwa Irani wanataka Marekani aondoke kabisa hiyo Mashariki ya Kati. Hasa ndio malengo makuu ya Iran, wanataka aondoke hapo hiyo Mashariki ya Kati. Kwa ndio maana, kwa hiyo kwa vita inakuwaje? Haiwezekani. Lakini wanatabiri kuwa Donald Trump atakachokifanya, kwa sababu mlango bahari wa Hormuz umekataa kufunguka, haufunguki kabisa. Yaani Irani wamekaa pale na mlango haufunguki, umegoma kufunguka. Irani Wajemi hawa, nimekuwa tukiongea hapa siku zote kuwa mwenye uwezo wa kufungua ule mlango ni Irani peke yake. Marekani hata afanye nini, ule mlango hawezi kufungua. Hawa wana mikakati ya muda mrefu, wamemsoma Marekani muda mrefu, wanajua udhaifu wa Marekani uko wapi, kona wao wamekanyagia hapo hapo, na ndio maana unaona hasa kinachosumbua pale ni zile fast boats. Lakini pia unaambiwa Irani wana submarine ambazo ni zina uwezo wa kupita hapo kwenye huo mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu kumbuka masubmarine ya Marekani ni makubwa, yenyewe kupita hapo hayawezi. Haya mameli makubwa ya Marekani hayawezi kupita hapo, lakini wao Irani wana nyambizi ndogo ndogo hivi ambazo zinapita hapo. Kwa hiyo wanaelewa vizuri, ndio maana inabidi Marekani yeye aweke kizuizi kwa mbele na aweke kizuizi kwa meli hizi za Iran. Kwa ndio maana kwa sasa mkataba, maana Irani wao wanaweka makubaliano na Oman. Kumbuka huu mlango wanashare kati ya Irani na Oman. Kwa wanaweka makubaliano baina ya kwao Irani na Oman kuhusiana na huu mlango. Kwa hiyo sasa kinachoonekana hapa ni kuwa Donald Trump atakuja kutangaza kuwa tumeshashinda hivi vita na tutapata mapato, lakini watapata mapato kwa upande wa Oman, kwa sababu Oman yeye ni mshirika wa Marekani. Kwa maana kuwa kile kitakachochajiwa kutokana na meli zinazopita pale mlango bahari wa Hormuz ndicho hicho ambacho Marekani na atanufaika nacho. Kwa baada ya hapo atakuja kutangazia ulimwengu Donald Trump kuwa tumeshinda hivi vita na tayari Marekani inanufaika na mapato yanayopatikana na mlango bahari wa Hormuz. Kwa ndivyo mambo yanavyoenda hivyo, ndugu zangu. Tuishie hapa kwa leo. Asanteni sana wana IBM Channel, tutaendelea kuwapa taarifa kwa kadri mambo yanavyoendelea. Asanteni.